Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Sasa sikia vizuri, neno Mungu huwapinga wenye kiburi. Waza hivi, una kiburi tayari, Mungu ameamua kukupinga. Unaweza ukawa na hela sawa, elimu ya biashara sawa, connection sawa, lakini nani amekupinga? Mungu. So haiwezekani, hata ufanyeje huwezi kutoboa kwa sababu unapingwa na nani? Wewe unadhani Yanga ni mbovu? Yanga sio mbovu brother. Yanga sio mbovu. Unadhani kocha ni mbaya? Kocha sio mbaya. Kinachofanya Yanga inafeli na mimi nakuambieni ukweli, najua inaumiza, lakini si nabii, klabu bingwa hatutoboi. Tunarudi nyumbani. Mimi si nabii, si niko hapa. Robo finali hatuendi. Si niko hapa, hii si madhabahu. Mimi si nabii, sinasema hatuendi. Ili twende, jana niwaambie cha kufanya. Watokee wazee. Waseme jamani, vijana wetu walipuuza sana watu na kuwapa majina yasiyofaa. Mara kuwaita kwa jina fulani waliita nini? Panyarodi. Unaita wenzao panyarodi, wanaongoza, wanatibu, kisa unafaulu. Maneno makashi bwana, unaita mai wetu. Unaita timu wenzao mai wetu. Au ni maneno ambayo yanaonyesha nini? Na Mungu hajasema Mungu huwapinge watakatifu wenye kiburi. No, Mungu huwapinga wenye kiburi. So kinachoifanya Yanga inashindwa sio timu mbovu, sio uongozi mbaya. Nani anapiga Yanga? Mungu. Wale wanaocheza Yanga ni wanani? Wa shetani wale? Ni wa Mungu wale. Wale vijana ni wa shetani? Ni wa Mungu. Miguu ina nguvu, skills zipo za kutosha. Dube mpira huu hapa, lango ili hapa, Dube achia kitu. Mungu hapinga wenye kiburi. Dube anakosa, Dube anakosa. Viongozi huko juu wanaoisemea timu wameshatangaza kiburi. Mtu anasema ili mjue Yanga tuna jeuri, ili mjue Yanga tuna jeuri, si nini tunaipa hii timu, tunaita Dube Day, ili mjue tuna kiburi. Aha. Timu nzuri mnayo, kocha mzuri mnaye, lakini nimeonyesha nini? Kiburi. Kanuni ya maisha ya Mungu, Mungu ndo ameweka mfumo wa maisha. Amesemaje? Huwapinga wenye, alafu hapa neema nani? Wanyenyekevu. Simba anatoboa. Simba anatoboa. Si niko hapa brother, Simba sinacheza leo. Simba anatoboa. Hata kama akipoteza hii mechi ya leo, haimfanyi asitoboe. Kwa sababu katika vurugu zote hizi ambazo zimetokea, bado hajaonekana kuwa na nini? Na kiburi. Hajatukana mtu, hajaonyesha dharau. Yeye amekuwa tu akiwaambia watu, hizi ni nyakati ngumu, tutavuka. Au mlikuwa mnatukana watu bwana? Hapana. Bwana, zungumzieni wenzenu. Msemaji anasemaje? Anasema, tusizungumzie hao, tudili na timu yetu, tujipange tena. Yeye jamaa anaongea kwa furaha, unafurahi. Njoo kwa kwetu huku. Mimi sio Yanga moja kwa moja. Ni Yanga kimapenzi tu. So, njoo kwa msemaji wetu huku anasemaje? Hao panyarodi, sio na nini? Oi, sio nini? Sasa Mungu anasema hamna shida. Chezeni. Shabiki anatokea anasema hivi, jamani, kwa hii Yanga jinsi ilivyo hatufai, tusiletee wachezaji, tunawaumiza, tuletee malaika. Spiritual being, mshindane nao. Nyie mmekuwa na uwezo wa kutenda vitu visivyoonekana kwa macho ya kawaida. Hicho ni nini hicho? Kiburi. Kanuni ya maisha inasemaje? Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Mimi niko hapa, ni madhabahu, nasema hivi, Yanga robo finali hatoboi. Ikiwa ni saa 8 na dakika 4 tarehe 8 2024, nikiwa Morogoro Tanzania, kama nabii nasema kwa aina ya kiburi Yanga walichoonyesha, hawatoboi. Hawatoboi kwenye hatua ya robo finali. Wanarudi nyumbani. Kinachofanya rudi nyumbani sio kocha mbovu, sio timu mbovu, si ndio? Ila ni nini? Kiburi baba. Kama tu Yanga ambayo Mungu hana faida nayo, kwamba Mungu hafaidiki Yanga ikishinda, lakini anaipinga kwa sababu ya kiburi chake, na anapa neema Simba wanyenyekevu. Nini kinatokea kwenye utumishi nako huku? Kidogo tunaweza kutumiwa na Mungu, unaweza kuchaji watu hela ili ualikwe. Nataka hoteli nzuri, nataka sehemu nzuri ya kulala, na mnipe na keshi nzuri. Mungu anasemaje? Ni kiburi. Poa, hana shida. Wewe ni mwimbaji, tumeanza kuimba, karibu kwenye mkutano wetu, bila milioni 2 siji. Nini hiyo? Kiburi. Mungu anakuambia basi baki na kipaji chako, ila siweki neema. So watu wote wanakusikia, wanakuona, lakini wanafanyaje? Wanakupuuza.